Wanatumia ule, nitumie katika njia gani?
Wachochezi.
Ukoloni mambo leo.
Aha. Wanaingilia mambo yetu hao.
Yani kwamba wanataka kutuongoza yani kidesign ya kwamba sisi tusijue kama tuna wanajimilikisha, umeelewa vizuri?
Yaani wanajimilikisha yani.
Wanachotaka wao si ndio tufanye.
Mm.
Ehe, ndo tufanye.
Lakini Belgiji nadhani taifa la Kongo pia lilikuwa ni koloni la Mbelgiji. Nadhani Kongo ya ndio.
Mm.
Kwa hiyo sasa Rwanda wanacholalamika kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo walikubaliana, sawa bwana, na Ubelgiji, lakini vinaenda tofauti, umeelewa?
Mm. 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 Ndio. Tofauti. Mm.
Kama kutunza siri na kufanya biashara ambazo yani mabadilishano ya kibiashara tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo makubaliano ambao walikuwa wamekubaliana yaani tofauti.
Ndio. Ndio.
Ubelgiji anaonekana kwamba yeye ndo anashawishi zaidi kwenye baadhi ya mambo ambayo yeye anayataka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaona mbona kama vile wanatupelekesha, mbona wanatupeleka kwenye ukoloni mambo leo wakati sisi tulisha hatuna uhuru wetu.
Wanatupelekesha hawa. Yaani kama sisi hatuna uhuru wetu.
Kwa hiyo shida ni nini? Kwa hiyo ndio maana akaamua kuvunja huo uhusiano wa kidemokrasia, alafu waangalie sasa namna gani wanaweza wakakaa chini kuzungumza tena kwa makubaliano mengine.
Mm. Lakini kama tulivyo.